Imepoa. Mungu hataki kanisa la baridi wala la vuguvugu, anataka kanisa lililo na moto. Kanisa halina budi kuwa moto, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao, na wale wote walio wa upande wake hawana budi kuwa na moto. Maana yake halina nguvu, na hatuwezi kupata nguvu ya kutusaidia ama kutuwezesha, isipokuwa lazima tupate katika chanzo chake yeye mwenyewe mwenye nguvu. Hatuna budi kuwa na asili ya nguvu zake yeye mwenyewe Mungu peke yake. Leo watu hawashindani imani katika Kristo, bali wanashindanisha maisha ya dhambi. Huyu kama anazini mara mbili mara tatu kwa siku, mwingine anatafuta awe mara saba. Huyu kama analewa kidogo, huyu anaongezeka. Watu wanashindanisha mabaya, lakini kwetu sisi tulichao jina la Mungu wa mbinguni, haya yote hatuna budi kuyaacha, na kama yapo katikati yetu ama ndani ya moyo wako, huna budi kuyaacha, maana baada ya maisha haya kuna safari ya kwenda mbinguni. Hatutaingia na hali ya dhambi, hatutaingia nayo. Anasema bali kama yeye alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kupoa maana yake kuacha kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu limepotea, hofu ya Mungu imepotea katika ulimwengu huu tunaoishi. Umejaa vitu vya aina mbalimbali vyenye asili ya giza, vinavyoonekana na visivyoonekana, vikitumia nguvu ya kiroho, nguvu ya kichawi. Wakati najiandaa kuelekea kwenye huduma, namsihi Mungu kwamba iweje, neno gani, ujumbe gani nipeleke. Tazama, naletewa lile kanisa, na kwa kuwa kwa sehemu nilikuwa na wafahamu, wakati naletewa picha ya kanisa nikaona, natazama, nimewahi, nimeingia kanisani mapema, kumbe kuwahi ni mpango wa Mungu. Hasa wakati nimeingia, naona ghafla, wakati watu wanaingia namna hii, akaingia na yule mmoja wa washiriki wa lile kanisa na mkoba wake alikaa safu ya tatu. Wakati amekaa namna hii kwenye mkoba, namwangalia, akachukua kwenye mkoba namna hii kama sweta fulani, wakati anavaa namna hii, namwangalia, akavaa. Wakati amemaliza kukivaa, amegeuka, amekuwa nyoka mweusi, wale kobra. Alafu akaangalia kulia, akaangalia kushoto, alafu akajitengeneza, akakaa kwenye kiti. Washirika wengine wanakuja wanakaa, wakiangalia wanaona kama ni mtu, wanaona ni mshirika mwenzao, lakini kumbe katika ulimwengu au katika macho ya kiroho sio yeye, ni kitu kingine tofauti. Watakuja kushangaa ibada, watu wanasinzia, kimuuliza tujifunza nini, haelewi. Swali kwamba labda mhubiri hakupanga ujumbe, aliupanga, ila shida kuna mjumbe ameingia katikati. Wapi nyoka kukaa katikati, nini kitatokea? Na hakuna aliye na ujamaa na ushirika na nyoka. Hata wale wanaocheza na wanakuwa na mahesabu, namna gani watoe meno, namna gani wawadhoofishe. Leo hii mtu anageuka anakuwa nyoka, unakaa biashara yako itaendeleaje? Aliyekuja kununua ni nyoka, anakupa pesa kwa mkono wa nyoka. Unasalimiana naye asubuhi ama wakati unasalimiana unashikana naye mkono, lakini mkono wake umebeba kichwa cha nyoka na anakung'ata, anakung'atisha. Safari yako itafikaje? Ndio maana ndoa nyingi leo zimevamiwa. Watoto darasani wana akili vizuri, lakini njoo kwenye mitihani ya mwisho wa kufaulu unaambiwa wamefeli. Kwani ibada zimeharibika, makanisa hayaongezeki, waumini ni wale wale, hata wao hawawezi wakazaana. Kwa nini? Kuna nyoka anagonga, wakizaliwa tu anawagonga wengine, wanagonga wengine, wanakufa. Kuna sumu katikati, kuna mauti katikati. Asema najua mahali ukaapo, ndipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Lakini ashukuriwe Yehova, tunapoendelea kuchambua na kutafuta chanzo cha uharibifu wa kanisa tupate kukijua, hatuna budi kukiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi hata atakuwa ni ndugu yetu, rafiki yetu kipenzi, lakini kama anatumiwa na Ibilisi moja kwa moja, mambo ni mawili na matatu, sana mawili. La kwanza, amkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, aokoke, aachane na mambo hayo. Hawezi milango kama ilivyofunguka ulivyoingia, nyanyuka, anza kutembea. Hatuwezi kusema tuendelee kujaza ibada watu wawe makumi elfu, lakini kumbe katika makumi elfu, 30,000 ni wachawi. Haiwezekani. Mimi sijaitwa kuchunga wachawi, mimi nimeitwa kuchunga kondoo za Bwana walio na Tusaidie kuzishinda nguvu za shetani, si vinginevyo. Na Mungu atusaidie. Kwa hiyo tuliona waliotenda kazi kwa kufuata matakwa ya nguvu za giza. Matendo ya Mitume sura 13 fungu la 8 mpaka 11 ndio yaliyotendeka. Sasa hatuko tayari kuyaona haya yakitendeka katikati yetu. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza, pale kanisa litapokuwa na muunganiko wa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu kushindwa kunatokea, na wengi wameshindwa kwa sababu hawajawa na ule muunganiko unaowatengenezea nguvu ya kushinda. Mungu na akuwezeshe uwe na muunganiko wa nguvu za Mungu. Haleluya! Ili adui akikugusa aguse moto, kama na neno linavyosema, awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Bwana. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa ni pamoja na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Lazima kanisa liwe na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Ili tuondokane na hali ya kupoa, lazima tuwe na nguvu ya kimungu kupitia Roho Mtakatifu ituwezeshayo kushinda. Lakini pia uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili, tupone, mawazo yetu yapone, roho zetu zipone, nafsi zetu na hata miji ipone. Ni mapenzi ya Mungu tupone. Ufikiri tu kwa ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha, sehemu ya maisha kama limeruhusiwa na Mungu, lakini kama limeruhusiwa na adui tunakataa. Lazima uponyaji uingie katikati yetu, watu wapone, watu wafunguliwe. Na hata hivi ninapoongea, anza kupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Nami kwa neno hili nang'oa kila aina ya pando la magonjwa, roho ya hofu, roho ya mashaka, balaa, mikosi, ufukara, umasikini, ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa ni pamoja na baraka. Kanisa libarikiwe hata kama tumefanya kidogo. Yule mtoto alikuwa na mikate mingapi? Waliokula watu 5,000, mitano, samaki wangapi? Wakala watu wangapi? 5,000. 5,000 ni wanaume, na eneo lolote palipo na kusanyiko wanawake huwa ni wengi. Kwa hiyo kama wanaume walikuwa 5,000, ongeza wanawake walikuwa wangapi? Chukulia basi kama walikuwa 5,000, wanawake walikuwa 6,000, watoto walikuwa wangapi? Mimi na baba nyumbani tuko wawili, baba na mama, lakini angalia kikosi kilicho nyuma. Kwa hiyo hata hawa 5,000 wanawake, ongeza maradufu, watoto wanawezekana walikuwa wengi zaidi, lakini kwa mikate mitano na samaki wawili wakala wakashiba na masazo yakapatikana. Kwa nini? Bwana wa mazidisho alikuwepo mahali pale. Kwenye biashara yako azidishe, kazini kwako ofisini azidishe, popote popote ulipo Bwana mazidisho na azidishe. Jina la Bwana libarikiwe. Ile pamoja lilifanya kanisa lipoteze nguvu, lipoteze mwelekeo, ni pamoja na tamaa. Tamaa mbaya inawasukuma hata wanaangukia mahali pa mabaya. Tunaona haya tangu kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 katika bustani ya Eden, shetani kupitia nyoka anamwambia Eva amezuia matunda ya miti ya bustani usile. Eva anapojaribu kujieleza, shetani kupitia nyoka anamwambia hapana, huu mti, haya matunda waweza kula. Biblia inasema alipoona ule mti wafaa, Mwanzo 3.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo.
Kwa ushindani pale ulipo kupitia mtu wako wa karibu, anaweza akawa kupitia mume wako, anaweza akawa kupitia mke wako, anaweza kupitia mzazi wako, kupitia mtoto wako. Kwa maana somo inasema macho mioyo yenu yatiwe nuru, ili unapohojiana, unapojadiliana na mwanafamilia, macho ya kiroho yaone. Unaweza kuona mwingine anatutumuka tu, yaani mnagombana kwa kitu ambacho hakipo, sio cha kugombania. Baba, habari za asubuhi, umenisalimiaje? Mbona unabetoa na mdomo hivyo tu? Mnaanza wewe mwanamke, naona umeshakuwa na dharau sana. Sasa kwa sababu wewe hauna macho ya kiroho na kenyewe kama mama hakana macho ya kiroho, yaani wote ni vipofu, kilangulamiso, wote mna macho ya kuona lakini hamuoni. Mama anasema unataka kunianzishia eti? Hilo ni jibu la asubuhi. Nakumbuka ni jioni, yule mama kaniambia hivi, hamnielewi eti au niwaonyeshe show? Alafu tuko stage, mama anataka kuonyesha show. Baba alipoona inakuwaje na vipi, akafunga anaongea na simu. Sasa nikaanza kwa mama, kumbe huwa ana uwezo wa kuonyesha show hapa, akienda kusoma sauti hapa stand, alafu mimi ni mchungaji, alafu aone mama ameruka hivi, toka mgeni wa nani. Baba ukikosa macho ya kiroho, mama akikosa macho Kiroho mtauana, mtaumizana, mtalemazana. Naomba wanandoa wote muwe na macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Ukiona kwa macho utaelewa, ukielewa utachukua hatua, ukichukua hatua utapata matokeo ya wewe kuwa salama. Lakini lazima macho yako ya kiroho yatiwe nuru. Malizia.
Mstari ule wa 5 anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Twende.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
Wapendeza macho, maanake akavutiwa, kwa lugha nyingine akatamani, akashawishika, akasogelea. Kinachotuponza wanadamu duniani, tamaa, tamaa ya heshima, tamaa ya madaraka. Inategemea eneo gani una tamaa. Imepelekea nafsi za watu wengi kushindwa na hata kuuawa. Anashawishika kwa macho, anavutika kwa macho, asijue ndani kuna sumu, ndani kuna mauti. Anaenda kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa uhai alionao, anaiendea mauti. Eva akaiendea mauti, akaenda akachuma lile tunda akala. Alipomaliza kula, akapeleka na kwa mume wake, akaipeleka mauti. Naomba uwe mtulivu, mwanandoa uwe mtulivu, tulia, tosheka na mmeo, tosheka na mke wako, ridhika na maisha ulionayo. Tamaa ya pesa, tamaa ya maisha itakuangamiza. Namkumbuka yule dada, kaambia mchungaji, ni hivi, kwa kuwa mme wangu nimeshamwambia hanielewi, yeye anatoka toka tu, yeye anatoka toka tu. Sasa nimeshaamua na mimi naenda, yeye aende upakue, na mimi naenda na upakua, alafu tunakuja kuchanganya. Nikamwambia dada, usifanye hivyo. Akasema mchungaji, nimeshaamua. Kunidhihirishia kama ameshaamua. Akaenda akanywa pombe. Ni Mkristo tena kanisani. Nikiongea nasikia uchungu kwa sababu na wengine yamkini wao. Nakumbuka ilikuwa ni jioni, alafu mvua inanyesha, nimekaa sebuleni, yule dada ghafla akaingia. Kumbuka ameshanitangazia kwamba yeye anaenda kuupakua na mume wake aupakue, alafu anakuja kuchanganya. Sasa imekuwa hot pot. Sasa baba, Bwana asifiwe, habari za hapa, amechangamka kweli. Nikasense ile harufu, ona pombe ule ukalewa, kulikoni? Leo baba mchungaji, ulikuwa unasemaje sasa? Aliuliza baba mchungaji, ulikuwa unasemaje sasa? Ile unasemaje sasa? Akaja hapa kiunoni, ile sijakaa sawa, akaniegemea hivi, akamwambia sasa sikiliza, unakoelekea sio. Baba mchungaji, kwani naelekea wapi? Akanyanyua mguu, akaweka mguu wake kwenye paja langu hapa chini. Ezekiel, hapo nifanyeje? Hapo unafikiri nitaanza, baba, katika jina la Yesu nisaidie, nisaidie mguu wa mwanamke huko kwenye paja langu. Nilinyanyuka, nasema kweli, nilinyanyuka nikamshika dada, ni hivi, niangalie kwanza, nina macho madogo lakini yanaona, yaani hivi nitakufumua. Mchungaji, wewe si mchungaji? Nikamwambia ni hivi, mimi ni mchungaji na zaidi ya uchungaji, lakini habari ya kupandishiana miguu hapa na kukunja kunja sasa hivi, asema na kukunja kunja sasa hivi, mvua nje kise, kuna majaribu mengine jamani, mvua nje ndio ikaongezeka tena, upepo vu vu vu, mvua inamwagika. Sasa nimwambia toka, akafika mlangoni akasema, baba mchungaji, sio hali ya mvua imeshuka ya kueleweka, ndani nimeshamwambia toka, nitakukunja kunja, lakini mvua ndio imekubali nje, nifanyeje? Ile amechungulia tu mlangoni, upepo akarudi. Kweli na mimi nikaona sasa hapa inakuwaje, kana kwamba anataka kutulia na naye akaniangalia kwa jicho la huruma, ila naangalia kwa jicho la huruma, alafu akaanza kunisogelea tena, akaanza kunisogelea. Nikamwambia sasa ni hivi, kwani baba wewe mvua? Nikamwambia ni hivi, wewe sio unga kwamba utaloana uharibike, toka. Haya, nikamwambia toka. Ilikuwaje? Kamshika Tanganyika jeti, kanyanyua juu juu. Naomba mwe mnatembelea kwenye nyumba za watumishi. Wakati zoezi linaanza hilo, alikuwepo mshirika jirani, akaingia akakuta yule dada ndio sasa ameniegemea. Alikuwa hajaniwekea mguu ila ameniegemea, yaani ule mwegemeo ambao sio wa kawaida. Yule mshirika kaangalia, alipoona hivi kana kwamba amesubikiwa na nini, akaondoka akakimbia kwake. Sasa ulisema kaa tukasaidiana, au anadhani ya kwamba huu ni mchepuko wangu mimi, lakini kilichonisaidia ni ujasiri na hofu ya Mungu. Nisimtende Mungu dhambi, liwalo na liwe, lakini simtendi Mungu dhambi ya pumbavu. Wewe shetani yuko king'ang'anizi, nimemtoa pale nyumbani, kamsindikiza mpaka hapo katikati, mwisho wa fence, mwisho wa ukuta wangu pale, namwambia nenda, narudi ndani, narudi ndani, nitoe ile shati nibadilishe nguo. Nikasikia mlango umesuka namna hii, kuangalia hivi, mama ameingia, ameloana. Mimi nimeloana na yeye ameloana. Kifuatacho nikamwambia sasa ni hivi, nilikutoa tu, sikukubamia.
Suti, vichwa na mateke, ila sio ya kuingia kwenye uzinzi. Mungu nilizini. Ulizini ukuona. Sasa kwa nini yule mshirika alikimbia? Tena ilikuwa ni mwanamke. Kuna majaribu ya ajabu ya aibu. Ukikuta mtu pale anazagazaga haeleweki, muulize maswali, wewe ni nani? Umetoka wapi? Una shida gani? Hujahudumiwa? Nimeshahudumiwa. Sasa uondoke. Wewe ni askari,